Instagram kumepambazuka huko. Kinachoendelea saizi ni Uswazi Food kuweza kumshukia vikali Maimatha Jesse baada ya Maimatha kuweza kujichanganya kwa kuweza kumtaja kwamba Uswazi Food alishawahi kuwa ex wa bwana Diamond Platnumz. Maimatha Jesse alifanya interview na waandishi wa habari na moja kati ya swali ambalo aliweza kumuuliza ni kwamba kwenye kibao kata cha Nandy mbona mastaa wengi sana walionekana kuwepo kule kwenye birthday na kibao kata cha Nandy, na wakati Zuchu naye pia anafanya birthday yake alipoandaa kibao kata hawakuonekana mastaa wengi kama walionekana kwa Nandy. Ndipo ambapo Maimatha akasema kwamba kule kwa Diamond Platnumz waliojaa kule wengi ni ex wa bwana Diamond Platnumz, yani maex zake ndo wapo kule, walienda kwenye kibao kata cha Nandy. Hivyo ni ngumu kumuona ex wa bwana Diamond Platnumz kwenye sherehe yoyote kuanzia hivi sasa ya Zuchu, kwa sababu Zuchu saizi ndo mke halali wa bwana Diamond Platnumz. Maimatha alienda mbali hata kuanza kuwataja baadhi ya mastaa wakubwa wa Bongo Movie, wasanii wa muziki, lakini pia hata watu wengine maarufu. Kwa mfano Wema Sepetu amemtaja Kajala, akaja akamtaja Feti Kitasa, akamtaja pia na Uswazi Food. Sasa kitendo cha kumtaja Mariam huyu Uswazi Food, moja kwa moja ikaonekana kwamba amegusa namba nyingine. Yeye sasa Mariam Uswazi Food amekuja saizi katika ukurasa wake wa Instagram na kumlipua vilivyo Maimatha Jesse kwa kuweza kumwambia kwamba Dada Mai, wewe kila mtu unagombana naye, mimi sina shida na hilo, lakini naomba uniheshimu tena tuheshimiane. Mimi drama hizo sina, sitaki, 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 sitaki. Nitakuchamba hadi urudishe rangi uliotoka nayo tumboni kwa baba na mama yako. Sitaki, sitaki. Kila mtu anywe dawa zake. Kuvamiwa na watu wazima mliokomaa enzi na enzi, sitaki. Halafu kwa nini unaendekeza roho mbaya? Mbona usichana wako uliishi vizuri? Sitaki, sitaki, sitaki. Jamani, jamani. Sasa nitakufundisha kuwa na adabu. Mimi sipendi mambo ya mitandao. Narudi na kurudia na kurudia. Sasa baada ya kuandika hivi ndipo ambapo wamekuja sasa kumrudia Maimatha kwa kuweza kuzungumza tena.
Maimatha, kama wewe ni mbea na kama wewe ni muongeaji, unapenda kuongea ongea, basi leo mimi nakupa airtime ya dakika 10. Si umetaka drama? Ngoja nikuonyeshe drama. Mimi mtoto wa Mwananyamala ndugu yangu, sina cha kupoteza. Maimatha wa Jesse, msichana wa zamani. Kama wewe muongeaji, mbona sijai kukuona ukifanya interview? Mimi nilifanya nini? Wewe si mwanamke umetimia juu mpaka chini, mbona sijakuona ukifanya interview? Wewe si mbea, unasema wewe msema kweli, wewe mbea, mbona sijakuona wewe hapo hata siku moja? Hii issue ina miaka 2022, 23, 24, 25 unaishi. Issue ina miaka mitatu. Wewe si mbea? Wewe si mbea? Wewe si muongeaji? Unajua kuongea sawa. Mbona usemi public mimi nilifanya nini wewe? Mai, ongea public mimi nilifanya nini, kwa sababu siwezi kukuita dada Mai. Wewe una heshima, una adabu. Yaani wewe una heshima, una adabu. Alafu sio kwamba wewe una heshima, una adabu. Mai, wewe una roho mbaya. Maimatha wa Jesse, una roho mbaya. Na naomba leo nikutibu, nikupe haya maradhi wewe ulikuwa nayo. Dada Martha, wewe roho mbaya uliokuwa nayo hukuzaliwa nayo. Roho mbaya umeipata ukubwani baada ya kuchezea maisha yako. Basi family life. Sisi wenyewe hatujui kesho zetu zitakuwaje. Tutakuja kuwa na roho mbaya kama wewe, tutazidi, tutafanyaje? Tuache. Niache niuze kacholi zangu, niuze miguu ya kuku yangu, nilee wanangu. Lini mimi nilikuja hapa Instagram nikaposti mwanamme nikasema huyu mwanamme wangu? Ina maana hayo sio maisha yako. Na kingine, wewe mbona unapenda kuchokonoa familia za watu? Wewe familia una? Umri uliokuwa na wewe ni wa kufanya saja. Mbona watu tunajua tunakuangalia? Wewe ni msichana wa zamani, unatakiwa ukubali wewe ni msichana wa zamani. Hebu jifunze kwa wasichana wenzio akina Mona Lisa. Kimya, watu wanafanya maisha yao. Lini uliwaona wana drama? Wewe una roho mbaya. Yaani wewe una roho mbaya. Hao akina Kwisa wenyewe wanakujua kama wewe una roho mbaya. Wanaokuzunguka wote wanakujua kama wewe una roho mbaya. Lakini mimi leo nakupa dawa ya roho mbaya yako. Maimatha, roho mbaya yako hujazaliwa nayo. Roho mbaya yako wewe unaumia na maisha yako. Sasa mimi dada nikome. Tena kutwa mara 7. Sina uhulka za wanaume. Na nikiwa nazo ni mimi na maisha yangu, kwa sababu kesho yangu sijui. Hulka Ambayo naruka nayo mitandaoni ni kuuza miguu ya kuku, kuuza kacholi, kuwa kijumbe. Mambo mengine dada ni kome, sio luka yangu. Watu washazoea Mariamu Mswahili avae kijola chake kimechanika, niende sehemu sieleweki, ndo nature nilojitungia huku mitandaoni kuwa mimi ni Mswahili, kwa sababu Uswahili ndo unanipa hela. Koma kunipeleka kwa wanaume Maimatha. Na leo nimeamua kukuchamba kwa sababu nimekujua wewe una maradhi ya na hasadi, mina hasada, na hayo maradhi kwa ajili ya maisha. Sasa wewe badala hizo stress zako ukae vizuri, wafundishe watoto wako, unapalamia watoto watu. Damatha, mimi sina cha kupoteza, naomba tu nikuambie, kwa sababu wanaonijua wanajua, ila leo nimekupa faida. Hebu acha roho mbaya kujifanya wewe online TV nini nini, tena nakuja hapa kwenye online. Serikali yangu jamani, ambayo ipo sasa hivi, mimi sijui sana, ila kwa uchache wangu ninavyoviona hivi vitu vinavyoendelea kwenye hizi online hizi, naomba niwaombe mnishtana, naomba jamani, watu ambao mnajua hizi vitu wanahusika na hizi online, naomba muwatagi hapa. Ifike kipindi muwe na heshima. Muda mwingine tunawapa watoto zetu simu waingie huko kwenye ma internet wasome wafanye vitu. Mtoto labda ataingia Instagram mara moja anakutana na mtu ataeleweki, sijui mimi nafanya hichi ngwe. Online ndio mnakuza vitu vya kijinga. Basi kama online zipo, mnalipia vibali, mnalipia kila kitu. Kuwe na sheria serikali, hebu wekeni sheria serikali, tusaidieni sisi watoto ambao tulioamua kutafuta maisha na tunauza miguu ya kuku, tunalipa pale kodi. Mtu anapotaka kufanya interview kuwe na sehemu ya kuchukua vibali, sio mtu kalala huko kakopwa na mwanamume wake tayari yuko online, waandishi wa habari wanamuona. Mwandishi wa habari katoka nenda. Waandishi wa habari sasa hivi wanaongoza kwa kukuchafua. Waandishi wa habari hao online wanaongoza kwa interview ambazo hazina mbele wala nyuma. Na ifike kipindi serikali mliangalie hili na wafanyiwe kazi. Wanaongoza kwa vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Kuna watoto wanatakiwa wajifunze. Wanajifunza nini watoto wetu? Wewe Maimatha una watoto na umri wako huo, mama mtu mzima usiotafuta mswala ukasali, usiotafuta Biblia ukaenda kanisani. Kunishodo tena mimi nitue dada. Mimi nichambe Mswahili, nichambe mambo ya mchezo, nichambe mambo yote. Maimatha kwenye mambo ya wanaume koma. Ungeniingilia kwenye sekta zangu za biashara ningefanya kama nilivyofanya 2002. Na wewe sio mbea, ndio maana hili ulisema. Sema wewe si mbea wewe. Wewe sio mbea Maimatha, wewe una roho mbaya. Nyinyi mna roho mbaya, mna husda na maisha ya watu, mina hasad na ni tabia mbaya. Mnawavunja wadogo zetu ambao wanatuangalia nyuma. Online nyinyi ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hebu mkome. Kwa nini msitumie nguvu kutafuta watu online, mkaposti mkaposti mkaelewesha maana ya amani? Tutulize na kwenye maisha. Umbea, umbea, huyu kama huyu, huyu kalala na huyu. Mnawafundisha nini watoto wetu? Kwa nini nchi isiwe na mipaka? Mipaka yenyewe ndio hii online TV, muwe na mipaka yenu. Mtu ambaye atashikiwa mic hivi anaoji tayari ana kibali. Ina maana hata akiongea upumbavu serikali watajua wanashughuliana naye. Yule kalala asubuhi kagatwa, jamani mimi nimengatwa. Yule, kwa nini mnakuwa hivi? Sisi tuna watoto. Wewe unajua ulichokiongea kitamwathiri vipi mtoto wangu? Au unadhani mimi mbwa mbwa kama wewe? Umbwa wangu nimeuweka kwenye tafuta hela. Mwanangu akiniuliza mama, mbona umevaa dira hivi? Naambia mwanangu na, lakini sio mambo ya wanaume, kwa sababu sitokuwa na la kumwambia mwanangu mimi nikome tena. Shika adabu yako, nichokonoe kote Maimatha, usije ukanitia maongoni. Naheshimu mwili wangu kuliko pesa, na kama unanichokonoa unipate, basi shika adabu yako. Mimi sio msichana wa hii. Kama unadhani mimi nitakuja kucheka kisa umenitembeza sijui na sitaa, nicheke nisikie raha, koma, nina maisha yangu ya kesho. Mimi sio mwanamke wa hii. Shika adabu yako. Kuwa na hizi online nyingi isiwe sababu ya nyinyi kukosa adabu, kuoji vitu vya kipumbavu pumbavu. Jifunzeni basi kwa yule dada yetu mmoja anaitwa nani huyu dada? Tilda. Mbona mwenzio anaenda anaoji wagonjwa, anaoji nini? Nyinyi kazi yenu ni kuharibu, ni kuharibu, ni kuharibu. Mchenzi wewe mwenye husda na hasadi. Mnajitia wambea, mnaharibu maisha ya watu. Mnajitia wambea, mnafuatilia familia za watu. Sijui mwana Mwijaku kama ya hivi. Mara sijui nani nini. Mmemchokonoa chokonoa yule dada alokuaga na niliu kwenye tamthilia moja, yule dada mmemchokonoa, kafiwa, mmeenda kufanya kwenye interview yake. Yule dada watu hata alipo sasa hivi. Washenzi nyinyi, kazi kuharibu tu maisha ya wenzenu. Mimi naomba Maimatha nikome. Kama wewe ni mbea, nataka leo uongee mimi nilifanya nini na mwezi wa 8. Chuwaini wewe. Mbona uongei? Nilikufanya nini? Leo nimeamua kukuchamba kwa sababu hujanigusa ninavyotaka na wala hunipunguzii damu. Mimi nina watu wangu Maimatha. Pale nilikugusa kwa sababu ulikuwa chini ya kampuni ambayo ingenilipa hata mabilioni. Huko unapopeperuka Maimatha, huni sikugusa. Kama unadhani mimi nitakugusa, Maimatha sikugusi. Mimi sijasoma ila na akili unifikia hata utembee. Komeni kuburu watu kwenye maisha yao, sijui kuburu sijui nini, kuharibu watu kisaikolojia kwenye maisha yao. Mkilishika la mtu mmelishika, mmelishika. Nyinyi hao wanaume zenu huko wasafi, nyinyi wenyewe wasafi. Ungekuwa msafi unajiamini, ungeenda kufanyisha sajari mama mtu mzima ulokoma hadi ezi. Sipendi. Na hapa leo nimekupa kichwa cha habari. Sitaki na wewe, sichezi na wewe. Wewe na mimi sio michezo yangu. Sitaki, sitaki, sitaki nitoe. Hii leo nimeongea, nimemaliza. Ukisema fyoko fyoko mwenyewe, mimi sina cha kupoteza. Sasa kama ulikuwa unatafuta Drama, unataka ufungue magauni yako mapya, unataka uendeleze online yako. Mimi nachoiomba serikali, online ziwe na mipaka. Sio kila mtu anafanyiwa interview. Mnakuza vitu vya kijinga, mnakuza vitu vya kijinga. Mnaacha kutukuza wafanyabiashara, tunapiga kelele biashara ngumu, tutangazeni. Mnakuja kukuza mambo ya kijinga jinga kila siku. Yaani mnakuza tu mambo ya kijinga jinga, mnakuza tu mambo ya kijinga jinga. Watoto wanajifunza nini? Si bora mkuze mambo ya elimu, mambo ya nini, watoto wetu wajifunze kama ni umuhimu wa elimu, umuhimu wa nini. Koma dada. Tena koma, shika adabu yako na adabu ikushike. 2026 sitaki, ni sitaki. Na ukianza kuongea anza na la 22.
Huyo ni Mariam Uswazi Food ameweza kujibu na kuweza kutoa maelezo na kuomba Maimatha aweze kumwacha tena 2026, hahitaji kuona drama yoyote ile ya namna hii. Sasa baadhi ya comment ni hizi hapa baada ya Mariam Uswazi Food kuweza kuzungumza haya. Huyu mmoja katika kwamba dada dada dada, na Juma Lokole akaja kucomment kwamba da Mariam, nyumba ya Chioma inauzwa Mbande huko na benki nimeona. Ngoja ni kutumia DM. Jana alilazwa kwa pressure, naogopa hata kuposti, huruma naona. We Mariam unisikia au? Haya, mwingine naye katika kwamba Mariam mdogo wangu kunywa bia nitumie lipa namba. Sawa, nilipe tafadhali. Haya, huyu ni Junaita. Mwingine naye katika kwamba nakupenda lakini sio kila kitu ujibu. Uswazi Food akaweza kumjibu kwamba hawamjibui huyu, mimi ndo nimemjibu, hajaanza juzi wala jana, chokochoko na mimi anapenda sana kunifatafata. Mwingine naye katika kwamba uzi mzito sana wa jina wangu, mwenye roho yake mjini, Uswazi Food ni mmoja tu. Mwingine naye katika kwamba watoto wa mjini mnapenda ekaeka, angetulia tu yapite. Haya, shoga tukutane Jojo's ya chekechea tunywe bia bwana. Haya, mwingine naye katika kwamba kumechangamka hakuna kulala. Hili sasa Maimatha amepata mpinzani wake. Jamani, comment ni nyingi sana. Kwako wewe mtazamo wako ni upi katika hili baada ya Maimatha kumtaja Mariam